Good morning Tanzania, good morning Africa. Hii ni Nonji TV na mimi ni Damson, niko na
Mozawizi.
Moza Wize Kadavi. Bwana, bila kupoteza muda, leo ni siku ya Derby Day.
Yeah.
Derby Bwana, baada ya jana tukio kubwa kabisa ku trending nchini Tanzania, leo ndo balaa lingine.
Derby Day.
Yanga wamefanya jeuri nyingine siku ya leo bwana. Unajua ni nini?
Ndio.
Jana kaonekana Selemani Mwalimu akifanya mazoezi na wachezaji wa Yanga. Nikunong'oneze, hii ni siri. Kaonekana
Bwana, kwenye visiwa vya Zanzibar hapo. Leo wewe unafikiri kinaenda kutokea nini? Kwa sababu yani hatuelewi. Hatuelewi kabisa kitu ambacho kinaenda kutokea leo tarehe ngapi? 12 ya leo, Jumatano ya leo. Bwana, yani ni balaa. Kitu ambacho kinaenda kutokea leo Zanzibar.
Yani kumbuka game litapigwa katika mida ile ile ya saa 2:15 usiku pale visiwani Zanzibar. Lakini bwana, unajua Simba walisema nini jana?
Ndio.
Simba walisema kwamba msimu uliopita uwanja wa Zanzibar umewapa matokeo mazuri kabisa. Kwa hiyo hawana hofu na game la leo. Wanasema Zanzibar ni Guantanamo yao. Yanga anaenda kudidimia pale kwa sababu mwaka uliopita, msimu uliopita wamepata matokeo chanya kabisa Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga leo wajiandae na game la Simba. Unazungumziaje kuhusiana na Yanga bwana siku ya leo?
Bwana, nashindwa kuelewa.
Unashindwa kuelewa.
Kwa sababu leo bwana ni balaa.
Selemani Mwalimu anaanza kwa Maajabu kabisa.
yani, Selemani Mwalimu Anaanza kwenye kikosi.
Katoka jana, kafanya mazoezi jana, leo anaingia kwenye kikosi namba moja.
Mazoezi kafanyia Simba.
Kafanyia Simba.
Kumbe yani imagine kwamba mtu mazoezi kafanyia Simba.
Selemani Mwalimu ana roho kiasi gani kwamba mazoezi lakini game anaenda kuitumikia nani?
kafanyia Simba,
Yanga.
Unaona balaa.
Mazoezi kafanyia Selemani huyu.
Simba. Mazoezi Simba, mechi
Simba, mechi Yanga. Hii ni kubwa.
Nashindwa
Nashindwa kuelewa kabisa. Nashindwa.
Nashindwa kuelewa.
Hii imeenda. Hii imeenda. Mazoezi kafanyia Simba. Kwa sababu mimi nataka nishangae. Haiwezekani huyu mazoezi tena wamemchukua night. Kapasha nao vizuri. Lakini yeye mwenyewe ndo anakuja kuwaumiza.
Kuwaumiza yani
Nashindwa kuelewa kabisa.
Hii ni babu kubwa sana bwana, ni hatari sana.
Ngoja tuone.
Hivi kwa wewe mshabiki, wewe unaelewa?
Sijui kama unaelewa.
Kwa sababu hii ni changamoto kubwa.
Tusimuongelee sana Selemani Mwalimu kwa sababu mazoezi kashafanyia Simba, ataitumikia Yanga leo.
Ndio.
Lakini sasa kubwa kuliko lingine lililobaki katika leo bana, nimesikia za chini chini kabisa, za chini chini kabisa.
ndio
Engineer Hersi alipiga dua pale uwanjani, hakwenda msikitini siku ya jana. Nilishuhudia mazoezi yanafanyika, engineer anapiga dua pale uwanjani, Engineer Hersi yule yule. Inawezekana sasa au anatubu nini, anajisafisha alivyoenda kumuiba kule ili mambo yakae sawa kwenye dabi ya leo, au unasemaje ndugu?
Bwana, hiyo inaitwa sintofahamu na uwezi ukaelewa wewe.
Siwezi ukaelewa.
Ila utaelewa matokeo ya uwanjani.
Uwanjani bwana. Okay.
Kwa hiyo kitakachoenda kutokea sisi ndo tuta
Ndugu yangu mshabiki wa Simba usipaniki kwa sababu leo ni dabi. Dabi haina mwenyewe jamani.
Ndio.
Sio Simba, sio Yanga, pressure iko pale pale. Malizia bwana Musa.
Watu Pressure zinakuwa juu, yani pressure zinakuwa hot. Yani kwamba leo kitaenda kutokea nini? Kitu gani ambacho kinaenda kutokea kutokana na hilo tukio la Selemani Mwalimu jinsi alivyofanya, kwa sababu Simba walikuwa na tegemezi kubwa sana kwa Selemani Mwalimu, kwa sababu sasa kwa kuwa Selemani Mwalimu amewageuka, Amekuwa Yuda.
Na akianza. Amewageuka. Abda, sio Yuda bwana, kwa sababu anasema kwamba
Amemsaliti Yesu.
Wanasema fedha zilicheleweshwa. Yaani unajua nini?
Bwana, maokoto bwana yana nguvu sana bwana, nashindwa kuelewa.
Fedha zilikuwa benki. No, sio kwamba huku Mo hana hela. Mo ni tajiri yule. Yaani fedha zilikuwa benki. Issue ilikuwa ni ndogo sana. Yaani ni katika hali ya kugaa, yani kurusha hela, yani kuchelewesha kidogo, watu wamewahi sasa. Umeona? Yaani kuchelewesha kule kwa hela kutoka. Sijui kama unaelewa hapo.
Ndio.
Lakini kocha
Watu wakatumia fursa ambayo ipo.
Lakini kocha wa Simba anasema kwamba alimfunga mtani.
Alimfunga huyu huyu kocha wa Simba. Kwa hiyo ana wasiwasi, kasema dabi ni ngumu, anamuelewa mpinzani wake vizuri.
unajua
Kwa hiyo hana wasiwasi katika game ya leo kwa sababu ana wachezaji wenye uzoefu anavyodai. Alafu kitu kingine kocha wa Simba anachojivunia kwamba wachezaji wake wengi bado anao. Anao wale wale wamebadilika sawa, lakini kikosi chake kile kile. Na anasema amewashawasoma Yanga madhaifu yao kwenye game aliyoliona juzi, anasema atatumia mapungufu yao kuadhibu. Sijui kwa upande wa Yanga bwana.
Kwa upande wa Yanga au sio?
Sijui kwa upande wa Yanga kwa sababu
bana huko usiongelea kwa sababu ni hatari.
Ni hatari. Ally Kamwe kasema vipi ujue? Ally Kamwe kasema kwamba Yanga walijifungisha ili kumpoteza mpinzani wao asiwasome mbinu zilivyo. Unalionaje? Yaani kufungwa aseme kwamba eti tumefanya makusudi ili tumchanganye mpinzani wetu. Semaji la Yanga hiyo. Tusio na maneno mengi bwana. Hebu tusubiri dabi bwana. Lakini kubwa kuliko Selemani Mwalimu kafanya mazoezi Simba
ya leo anaenda kuchezea Mechi Yanga mazoezi Wewe kuona.
Yanga. Simba. Wewe kuona.
Hii ya leo kali. Hii ya leo.